Niko na maneno matatu ambayo nataka kuongelelea leo, ambayo niliona jana SK Macharia, Mungu kama ameingia ndani yake akakuja kutuambia ukweli, na hiyo ukweli ni mzuri. Umesema SK Macharia, tunakushukuru kwa kusema hiyo ukweli, na hiyo ukweli endee Wajaluo na Wakenya ambayo wanasemanga ya kwamba Raila Odinga hataki kuwa president, Raila Odinga anafanyanga biashara na Wakenya, Raila Odinga hawezi kuwa, mpaka wengine Luo Nyanza wanapiga kifua ya kwamba Raila Odinga watokee ili wao wanaweza kuwa president. Hata wengine Western wanasema Raila Odinga hawezi kuwa president, hao wanaweza kuwa. Jana SK Macharia alikuja na akasema na kizungu ili international community na wale watu wa diaspora supporters wa Odinga Kenya mzima wasikie ya kwamba Raila Odinga alilose election ya 1997 peke yake. 2007 Raila Odinga aliwin election, 2013 Raila Odinga amewin election, 2017 Raila Odinga amewin election, 2022 Raila Odinga aliwin election. Na juu iko kikundi ingine akina SK Macharia, wengine nasikia Mungu alishachukua wakina Mchuki, wakina ule huyu nani SK nani akina nani akina huyu jamaa alikuwa na pesa sana. Unaona, iko wale walisema kina Stanley Githunguri nani, wengine walisema Mungu alishachukua wakina Mchuki na kina nani. So tumebaki na group ya kina Martha Karua. Wakati election ilifanywa fair ni 2002. Kutoka hapo hao watu walifukuza Raila Odinga kwa system, akawatoa kama ile kitu walisikizana after kuweka Kibaki kwa presidency, walitoa Raila Odinga ili wa build system yao, na ndio wajue ya kwamba hii system yao inge work. Wale after kufukuza Raila Odinga wakaenda referendum ya 2005. Wakati Raila Odinga aliungana na kina Ruto na kina Musalia Mudavadi, Raila Odinga na group yake wakauma Kibaki juu walikuwa wanajua ya kwamba wako na numbers kwa hiyo kampeni ya no na yes. Wakati Raila Odinga aliuma na no ile machungwa na nusu, hapo ndio hii system ya Ngema ilikaa chini, wakina Macharia ambao anasema ana claim ya kwamba yeye ni rafiki ya Raila Odinga na ana claim ya kwamba Oginga aliwachia yeye Raila Odinga. Walienda wakakaa chini wakasema kama tumeumwa hivi tunaweza fanya hivi ndio tu maintain power. Walienda wakatengeneza system, wakaweka kura ndani, wakaweka nini. That's why tukienda election ya 20 nini wali make sure wametoa Uhuru kwa opposition, akajoin Kibaki re-election. Na bado tulienda tukawauma kwa umma, Kibaki akakuja akajitangaza. Wakatengeneza hiyo system wakina Martha Karua, kumbe ndio walikuwa wanatoa macho na wao walitengeneza hiyo system ambayo Ruto alikuja akajua. After election ya 2007 Ruto alifanya vizuri sana kuingia rudi upande yao. Juu Ruto pia alijua ya kwamba anataka kukuwa president na aliona Raila Odinga vile aliwahi Kibaki na 1 million, unaona, nao watu wakakataa kuacha hii uongozi. Ruto akaingia ndani yao. Ruto akasoma hii system yote kutoka 2013 2017, akajua vile wanaiba. Uhuru alifanya akafanya nini? Ruto akakuwa na kunywa. Ndio maana napenda Ruto, watu hawafai kukunywa pombe mingi. Ruto alienda akaangalia hiyo nyumba na akaona vile system inaibwa, akachukua system na akachukua karatasi zote na vile inafaa ibwe na akatoka nayo. Ruto, hao watu walikuwa SK Macharia ambaye ana claim ya kwamba alikuwa rafiki ya Raila, hizi vitu zote ilikuwa napangwa na ako na Odinga mpaka anasaidia Odinga campaign, na anajua ya kwamba iko system ambayo iliwekwa ambayo Odinga hawezi shinda, na amwambii for 30 good years amwambie kwamba iko vile walipanga inafaa fanye hivi ndiende hivi ndiye nini. Jana ndiye alikuja kutuambia. So Ruto alikuja na akachukua hii system na akawauma nayo 2022. Ruto kwa umma 2022, hao watu ndio jana SK Macharia kuja aseme hii kitu. Alijua ya kwamba Ruto after kutumia hiyo system 2027 atavunja hiyo system na atengeneza system ingine ambayo hakuna tribe ambayo atakosa kukuwa president. Yenye Masai, watu Mombasa anaweza kuwa president, Murandili anaweza kuwa president, Masai anaweza kuwa president, Maongeri ambayo mna nini, Ongeri anaweza kuwa mtu Kisii ama Simba Arati anaweza kuwa president, Mluya anaweza kuwa president. Ndio saa hii wameumwa, wanaona kumbe huu Ruto anaenda kumaliza hii system. That's why Macharia alisema jana na akasema ya kwamba eti yeye anasema tu ako na sijui 84 years, hata kama anaenda kuuliwa auliwe tu, na amesema ukweli. Ile ni kuincite, alikuwa anataka kuincite supporters wa Raila Odinga na incite Raila Odinga ili akuwe na dream ya kwamba anaweza kuwa president, arudi saa hii ili akuja asimame. My friend Macharia, umetuambia tumekubali. President Ruto ambao tunajua ni mtu wa Mungu, hana haja ya kuua wewe. Wale watu walikuwa na kuslap nyuma yako juu ilikuwa bibi ya Kibaki na wengine wale walikuwa wamevaa nguo ya matanga nyuma yako na nguo ya black, hao ndio wanaweza kuchorea Wakuue. But sisi tunakuombea Mungu na asante sana kutuambia ukweli na asante sana kuambia Wakenya ukweli. Ruto hawezi kuwa na haja na kuua wewe. Ni hao watu walimulipanga nayo hiyo system ya upuzi ambayo presidency inashindwa Kenya hii, mnajitangaza. President Odinga anashinda anajitangaza. Na hii pia iendee Wajaluo na wale tribe ambayo wanasemanga Raila Odinga hataki kukuwa president Kenya hii. Mulisikia na masikio yenu jana akisema na kizungu ili kila mtu ajue ya kwamba Raila amekuanga kishinda na anarigiwa na anashindwa na ananyang'anywa. That's why Raila Odinga anapenda hii nchi. Raila Odinga angetaka hii nchi ingechomeka kitambo, si leo. Unaona? Then tumesikia bado seneta mwingine ambaye ameingia to the first time kutoka Murang'a, eti anakuja ku advise Raila Odinga eti kuja Gachagua akupee president. Mtu alishindwa kuprotect deputy president ambaye alikuwa nayo, alishindwa kuprotect. Mtu ambaye anaenda leo kanisa anashindwa, amekatazwa kuongea, hakuna watu wanamungo, nasikia wengine wanasema anataka kuweka wengine governor, anatoka nje ya kanisa hakuna mtu anamngoja. Raila Odinga hata akikuja kunyu Murang'a, akitoka nje akinyimwa nafasi ya kuongea kwa kanisa, watu wa Murang'a watajaa wasikie baba anataka kusema nini. My friend, eti tuna advise Raila Odinga itakuja John Gachagua amweke president. Si Gachagua sasa yako na Kalonzo? Ama Kalonzo si mwanaume? Si yako na Eugene amekuwa amekaa kama mtoto misa akiwafuata na mapua kubwa kila siku kwenyu. Si mumpe, si mmekuwa na Matiang'i, si mmekuwa na nani, na si bado mko na kina Martha Karua, si mwape. Sisi kwa sahi kama supporters wa Odinga, mumekuanga mkinyang'anya Raila Odinga. Tunataka William Ruto, hiyo system ukisatumia 2027, vunja hiyo system, then mtu mwingine akuja apate nayo president. Na mimi ndo tunasema ya kwamba sisi kama supporters wa Odinga hatuna haja na presidency. Hatutaki kukuwa president, hatuna haja kukuwa president. Saa hii haja yetu kubwa ni Ruto vile atakula term yake ya pili 2027, na after hapo tuungane kama Western Alliance, tukue pamoja na Ruto avunje hiyo system, aweke ya kwamba kila Mkenya kuwe na haki na kuwe na dream kukuwa president Kenya hii. Saa hii Ruto, mmejua SK Macharia amesema hii kitu kwa sababu anajua Ruto ataenda kuvunja hii kitu, watu wahesabiwe tena, tujue kabila gani wengi, wakina nani wengi, kwa sababu hii system tuliuzwa ya kwamba nyinyi ndio wengi, eti mkibaki mtu anakuwa president. Nashukuru William Ruto, Mungu akupee uhai Baba Shelin. Sasa hii nasikia wanakuita His Excellency, wengine wanakuita El Chapo. Hiyo ni jina mzuri, na sisi tunasema ya kwamba baki kuwa El Chapo na ukuwe El Chapo ambaye ana deal na system ya upuzi ambayo imetunyanyasa since independent. Nikirudi saa hii, huyu Raila Odinga ambayo mna nini sasa hii mnakuwa mnalilia Ruto ya kwamba oh, eti Kodema ameshikwa huko anaitwa Nduta. Juzi hapa one month ago Raila Odinga alikuwa anataka kiti ya chairman ya AU. Mulisema mko na Kamau, mko na Njoroge wa Djibouti ambaye alienda kuishi Djibouti. Sasa hii kazi ya chairman ya AU ya kwanza, kitu kama hii ingefanyika, mimi mwenyewe mungenipigia simu kama ghetto president, nipigie baba Raila Odinga niseme iko msichana wetu Kenya anaitwa Nduta ameshikwa na bangi. Baba asinyongwe. Unaona, juu baba ni African chairman AU, hao watu wa Raila Odinga angekuwa na contact ya mapresident wengi na international community wengi wale ambao wanamsikiza, angepiga simu. Na juu mlisema ya kwamba eti Raila Odinga hafai, mko na candidate wa Djibouti. Mujapigia huyo Njoroge wa Djibouti ili asaidie huyu msichana. Unaona, juu candidate ya Ruto ilikuwa ni Raila. Mulikataa mkasema nyinyi mna support mtu wa Djibouti. Nyinyi mnatakanga zile mko na shida, Wakenya wakuje wasaidie. Sasa Raila Odinga kuja asaidie. Ama nini akuja asaidie. Lakini nyinyi watu wakikuwa na shida mnakataa, mnasema hiyo kitu hamtambui na jio. Ndio maana mimi nasema hata mkisema mimi ni mkabila, mnajipenda na mnatakanga eti kitu inakuja kwenyu ni mzuri, kitu inaenda against nyinyi hiyo ni mbaya. My friend, mimi tunaombea Ruto. Mimi sisi na supporters wa Odinga tuko na William Ruto na tuna support. Saa hii William Ruto ameweka Kisumu nini? Oginga Odinga Referral Hospital. Saa hii inaenda kushinda Kenyatta. Akikuwa term ya pili ya akikuwa president term ya pili, hatukuna Mjaluo Mluya Kisii atakuja kwenda Kenyatta. Tutakuwa najitibu huko huko nyumbani. Na mimi ndio maana sisi tunasema ya kwamba tuko na William Ruto na William Ruto 10 bila break. Ule mtu hataki ngoja sisi, na asanteni sana na Mungu asaidie wewe SK Macharia, but tumejua nyinyi si marafiki wa ukweli, kwa sababu kama wewe ni rafiki wa ukweli 30 years rafiki yako ananyanyaswa na umenyamaza tu, ananyanyaswa unanyamaza tu, unakuja kumwambia kama anaenda kuzikwa, ndio unakuja kusema ya kwamba hasa wewe ulikuwa unaibiwa namna hii. Nyinyi ni marafiki, na naambia watu wetu kama Raila Odinga ambao baba yake alikaa na hao watu, baba yake wako mwambie ukweli. Raila Odinga ambayo wanasema kwamba baba yake aliwaachia yeye, hawakumwambia ukweli. Hasa wewe ambayo baba yako ni kama baba yangu alikuwa anauza tu chang'aa busaa, eti wanakudanganya wewe ni rafiki yao. My friend, mimi naambia Wajaluo, naambia watu wetu, hawa watu si marafiki ukweli. Wacheni tukue nyuma ya William Ruto, tusupport William Ruto, tukae hapo. Sasa hivi wakina Opiyo Wandayi wako hapo, wakina Raymond Omolo wako hapo, wakina Mbadi wako hapo. Wacha Tuone hii serikali, hiyo rafiki ya kudanganyana yenye mtu anakudanganya na meno na nyuma ameficha mapanga. Hao watu wametutumia since 60s huko mpaka leo. This time round sisi si wakina Orengo mlidanganya. Na hiyo kitu uzuri, hakuna Orengo amesema ya kwamba eti Raila alinyang'anywa kura ama Nyong'o. Ni SK Macharia wale walikaa chini wakapanga hiyo system, ndio wamekuja kusema kama roho yao haijakatika. Asante SK Macharia, but nyinyi si marafiki ya ukweli. Asanteni na Mungu awabariki.